Naona ni kama hili swali lingeulizwa mwanamke.
Asifichwe siri.
Tuanze mchakato wetu Mr. David.
Yeah.
Unapokuwa na haja ya kumuona daktari kuhusiana na sehemu zako za siri, unamuona daktari yupi?
Kama niko mjini kwa haraka haraka nitamtafuta daktari.
Yeah. Kama uko poli
Lakini kama nimeenda kutembea vijijini,
unataka mganga kienyeji au?
Mimi ni mwana urolojia. Urolojia haswa ni kazi ambayo inahusiana na kutatua ama kutibu shida za wanaume, shida ambazo zinahusiana na sehemu za siri za wanaume.
utafanya nini ukianza kuwa na harufu mbaya kwenye sehemu zako za siri?
Kama na haya kumwona daktari, siwezi enda kwa daktari ambaye namfahamu vizuri kabisa, labda nitaenda kumfuata daktari mwingine.
Lazima niende kwanza kwa daktari nikapate vipimo.
Nikiangalia idadi ya wanaume ambao wanakuja kutafuta matibabu yanayohusu sehemu zao za siri, huwa ni wachache sana, na kwa wakati mwingi huwa wanakuja wakati mambo yameenda vibaya ama ugonjwa wenyewe umezidi.
Una ufahamu wowote kuhusiana na ugonjwa unaoathiri njia ya mkojo kwa wanaume? Ai, kuna ugonjwa kama huu kweli?
Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanaathiriwa kwa njia hiyo ya mkojo. Mfano
Kama ugonjwa gani?
ndo naweza kukutolea mfano. Unajua kuna kisonono,
Kisonono.
kuna kaswende,
Ugonjwa ambazo zinaathiri njia ya mkojo kwa wanaume sana sana ni ugonjwa zinazotokana na bakteria kwa kimombo, zinazotokana na parasites pia kwa kimombo, ambazo zinasababisha madhara kupitia njia yote, kuanzia kwa figo, kupitia sehemu zote ambazo makojo inapita, na zinaleta madhara mengi, madhara ambazo zinaweza onekana kama kukojoa damu, kusikia uchungu, na mwanaume mwenyewe anahisi wakati mwingine anaenda kukojoa mara mingi kuliko vile ambavyo anakojoa kawaida.
Je, una ufahamu kazi ya korodani? Korodani sasa ni nani korodani ni wewe?
Kazi ya korodani.
Saratani ya korodani ama kwa kimombo prostate cancer huwa kwa kawaida ama sana sana inawaathiri wanaume wanaozidi miaka 50, na madhara ya ugonjwa huu huweza kujitokeza kama wakati mwingi wazee wanashindwa na kupitisha makojo vizuri, ama wanaona kwamba presha ya makojo ambayo inatoka kidogo, ama kuna wakati mwingine wanaweza ona damu kwa makojo.
homoni moja inaitwa
Testosterone.
testosteroids, sijui testosteroids, sijui testosteroids.
Testis ama testicles kwa kimombo ni ile kiungo cha mwanaume ambacho kinaning'inia hapo chini kwa sehemu za siri, na lina majukumu mawili. La kwanza ni kutengeneza mayai ya mwanaume ambayo inatoka nje ya mwili kama manii ama kwa kimombo tena sperms, na inasababisha mimba kwa mwanamke. Na la pili ni kutoa hii kitu ambacho kinaitwa hormone kwa kimombo. Pia ni vyema mwanaume kuweza kujiangalia na kuangalia labda sehemu zake za siri haziko sawa kutokana na wakati alizaliwa, labda hazikuweza kudevelop vizuri akiwa kwa tumbo la mamake. Na vitu ambazo anaweza kuona ni ati sehemu lake la siri labda liko lidogo sana kupitia kiwango ambacho akilinganisha na vijana wenzake wakiwa shule, ama linakaa kama la msichana na halikai kama la mvulana, ama kuangalia mahali korodani ziko ama testicles hazionekani kama kwamba ziko sawa kulinganisha pia na labda picha ama na wenzake ama vijana wenzake ama wanaume wenzake.
Mr. Nana, je, unafahamu nini kuhusiana na hali ya mwanaume kukosa nguvu za uume?
Kukosa nguvu kuna sehemu mbili. Kukosa nguvu za kiume. Umesema nguvu, nguvu za uume.
Nguvu za uume, sio nguvu za bro, usinibadilishie swali.
Nguvu za kiume zinaweza pungua kutokana na madhara ya magonjwa, kwa mfano ugonjwa wa sukari ambaye inasababisha mishipa kuwa tofauti ama kuathirika kiwango cha kufanya nguvu za kiume zipungue. Kuna shida kama presha, kupata Kwa kimombo blood pressure ikiwa juu sana pia inaweza athiri mishipa ya mwili na kusababisha nguvu za kiume zisiwe kiwango ambacho zinafaa. Ndio vizuri kuona mwanaurolojia aweze kukufanyia assessment, aweze kupima vipimo tofauti za damu kuweza kujua kama kweli kuna magonjwa mengine ambayo inaweza kuwa ikisababisha hii shida ya kiume kwenda chini.
Nasikia ni kama nimefanywa nikakuwa mjinga sana siku ya leo. Kuna maswali mengine? Niendelee kujibu?